Tunaomba radhi sana kwa wale ambao wameclick hiyo link ambayo inapeleka katika video ambazo zinaonyesha Diamond akiwa na huyo mwanamke mpya ama girlfriend mpya. Ni kwamba baadhi ya YouTube channels hapa zimeblock video hii. Kuna system fulani ambayo of course ni complicated sana kukuelewesha ukaelewa, lakini kuna namna mtu mmoja aki-lock video hiyo, basi mtu mwingine akija kiweka haiwezi kukubaliwa, inakuwa imekataliwa. Kuna namna ambavyo huwa wanafanya, of course ni kosa wanafanya. Na vile vile hiyo video ya Hamisa Mobetto pia tulikuwa tumeiweka, lakini imeblokiwa pia na watu hao hao. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo. Naamini kwamba ukienda katika peji yetu ya Instagram ya Simulizi na Sauti unaweza ukaziona video hizo kama kawaida. Well, ilianza kama siku ambayo ilikuwa slow kidogo kutokana na mvua ambayo imenyesha, na kwa wakazi wa Dar es Salaam kiukweli wengi tumejifungia ndani, lakini bahati, sijui tuseme bahati nzuri ama bahati mbaya, usiku kaja kuchangamshwa na zile video ambazo alipost Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Instagram, na inamuonesha of course katika Insta stories, sio katika ile normal timeline. Katika Insta stories aliposti video ikimuonyesha akibusiana na mwanamke wa Kiarabu ambaye sasa hivi ndio inaonekana kama ni girlfriend wake. Wamefanya mambo mengi sana pale, of course baadhi ya video utakuwa umekwishaziona, lakini vile vile kulikuwa kuna video akiwa kitandani na Hamisa Mobetto wakitaniana pale kama wapenzi na mambo kama hayo. Lakini hizi ni video ambazo Diamond ameamua kuziweka. Of course tunaamini kwamba ni kutokana na kile ambacho Zari The Bosslady alikisema asubuhi baada ya kumuita Diamond kwamba ni idiot, ni dummy, na kwamba hajaenda kuangalia watoto wake na muda mrefu sana, na anaamini kwamba watoto wake watakuwa wameshaanza kumsahau, mambo kama hayo. Pengine hiyo ni ujumbe kama huo ndio ulimfanya Diamond akasirike na kuamua kulipiza kisasi kwa kuweka hizi video hadharani na ambazo sasa hivi zina trend mtandaoni. So mitazamo ni mingi sana, sisi tuko hapa pia kuweza kuzungumza kile ambacho tunakiona na impact ya hiki ambacho kimefanyika. Na mimi na Baby Sky tutazungumza mawili matatu. Of course wewe pia mwishoni katika sehemu ya comments tutakualika uweze kujumuika nasi. Baby, umeziona hizo video, baadhi ya washikaji zako wameku DM kukuambia hey, hebu check hizo video na mambo kama hayo. Wewe mara ya kwanza ulipoziona, feeling yako ilikuwaje?
Baada ya kwenda Insta story kwa Diamond, nilivyoona kipande kimoja kwamba ukiachwa achika, nikajua kwamba pengine anamjibu Zari. Ameamua sasa kujibu sasa, maana toka Zari The Bosslady alivyomwacha siku ya Valentine's Day hakusema chochote. Kwani aliwahi kuongea kuhusiana na hiyo issue Diamond?
Diamond alisema zile, unakumbuka aliandika zile na kwamba kuachwa kuna aliweka wimbo wa Hariri Chokora. Aliwahi kusema sema kuonekana kwamba ameumizwa, lakini baadaye akaamua kuchuna.
Lakini hakuwa, unaona Actually hakuweza kuzungumzia openly kabisa yani.
Yeah.
Nilivyoona ukiachwa achika, alafu tena akaendelea tena na maneno mengine ambayo yana direct, unajua kabisa ili dongo kwa linaenda la mwendea nani. Unaona Ni kutokana na pengine na kile alichoandika Snapchat nani Zari The Bosslady. Kitu kilichokuja kunishangaza zaidi na kilichonipa hasira, nikasema hivi sisi wanawake mbona tunajidharau hivyo? Tunajichukulia kwamba ni watu wa kutumika tumika. Baada ya kuona video ya nani, ya Hamisa Mobetto, naye ameirusha tena, ameiweka Insta story tena, huyo huyo Diamond, unaona. Alafu ni sehemu hiyo hiyo ambayo yuko na nani, na huyo dada. Of course ni sehemu hiyo hiyo ambayo yuko na huyo dada.
I think itakuwa hivyo, si ni hoteli au ni nini.
Yeah.
So inaonekana ni kama vile kulikuwa kuna appointment, alianza huyu akafuata huyu. By the way, huyu ni msichana ambaye sidhani kama anaishi Tanzania, atakuwa labda amekuja kumtembelea ama kufanyaje, lakini Hamisa yes yupo.
Kama Mwarabu ama vipi, na ndiye aliyekuwa naye kwenye gari.
Yes.
Kuna video fulani ilisambaa, Diamond yuko na mwanamke fulani hivi kwenye gari, na ndo yeye, ni yeye huyo.
Kwa hiyo Diamond ametuthibitishia hapa aidha kwamba bado yuko na Hamisa kama kawaida, wakiendelea na mapenzi yao,
Na huku yuko na mwanamke mwingine
lakini vile vile ni kwamba leo Hamisa ameamua kumtumia kama accomplice ama mwenzake kwa ajili ya kumuumiza Zari The Bosslady.
ya kumuumiza Zari.
Kwa Hamisa, kwa hiyo fact kwamba kulipiza kisasi, sishangai kwa sababu nafahamu kwamba Hamisa na Zari wanachukiana, they hate each other. Yani wanachukiana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kusema kwamba tushirikiane kumuumiza Zari sishangai, lakini nashangaa kile kitendo cha Hamisa kutumika na kudhalilishwa kiasi hiki.
Anakubali kwa nini kutumika? Anakubali yani kufanya, nadhani na najua kama anajua kabisa Diamond yuko na huyo dem mwingine huyo.
Anajua vizuri kabisa, anajua.
Unaona? Na unakubali vipi? Unaona, baada ya hivyo kuwa naye hivyo mnacheza mnafanya nini, then unakuja kuona tena video ameiweka huyo huyo uliokuwa naye jana, ameweka video yuko na mwanamke mwingine. Hivi utajisikiaje? Hivi wewe kama mwanaume kweli unajithamini, unajipenda, unathamini utu wako, hivi kweli utajisikia vizuri kweli?
Sidhani kama marafiki zake wa karibu ambao wanampenda kwa dhati watafurahishwa kuona hiki ambacho amekifanya leo ama alichokifanya hivi karibu, alichokifanya katika hiyo video.
Sidhani. Unajua katika grupu la watu, wale watu wanaokuzunguka, wale watu wako wa karibu, kuna wapo ambao wanaweza wakawa wanakupa ushauri mzuri sana. Wanakuambia fanya hivi, usifanye hivi, fanya hiki kitu fulani utafanikiwa sana. No, usipite njia hii, ina matope sana, utaenda utatumbukia, utakwama miguu, utashindwa kutoka. Pita huku, hii njia kidogo ni fupi, itakufikisha mapema huko uendako. Lakini kuna wapo wengine ambao watakuwa wanakupump, unaona, ya hivyo ndio vizuri, hivyo ndivyo inavyotakiwa, fanya hivyo hivyo ili, yani wanakupump ufanye vitu vibaya, unaona, wanakupump, wanakupa bichwa, yani uendelee yani kile ambacho unakifanya ambacho pengine unaweza ukawa unajua kwamba unakosea, pengine unaweza ukawa unafanya lakini unajua kabisa unakosea, unaona, lakini kutokana na nia yako unataka kukamilisha nia ambayo unayo moyoni kwamba nimkomoe mtu fulani, unaona.
Nimkomoe.
Kwa hiyo inakubidi ufanye bila kujua kwamba unafanya watu kudharau, unajidhalilisha, yani watu wanakushusha thamani yako, wanakuona kwamba sijui ni mwanamke wa namna gani, unaona. Hicho ndicho ambacho Hamisa Mobetto anakifanya sasa hivi, unaona. Kama ingekuwa ni kipindi kile sawa, anapata child support na nini na nini na nini, mi nadhani angeamua tu kufanya shughuli zake na nini, atulie tu kwanza. Au ndo hivyo tena, so wanasema kwamba wamedumu muda mrefu katika mahusiano, so nadhani anapenda kuwa hivyo.
Yeah, nadhani ana enjoy na kuwa Diamond kuwa katika maisha yake siku zote.
Yeah, anaenjoy kuwa side chick.
By the way, kwa swala la Diamond sasa, huyu ni mwanamke ambaye huyu mwingine wa Kiarabu sijui ni girlfriend wake mpya, sio? Lakini mimi ninavyojua ni kwamba unapopata girlfriend mpya, sio? Kwanza lazima umthibitishie kwamba she's the only one, sio? Kwamba unampenda kwa dhati. Kwa hiki ambacho kimeonekana leo tayari ni kwamba ule upendo wa dhati ushaondoka. Yaani kama kile kitiki kwamba upendo wa dhati, uvumilivu, ule upendo wa dhati ni ex tayari, kwa sababu uko na msichana mpya then unakuwa na ex wako na umeweka public.
Wow.
Huyo msichana mpya anajisikiaje? Na huyo msichana mpya yeye anachukuliaje hiki Diamond alichokifanya kwenye video?
Pengine labda ni wale wasichana wakuja na kupita tu. Unaona eh?
Hiyo ina make sense.
Yeah, pengine ni wale wasichana wanaokuja na kupita tu, sio kwamba main chick ama labda this is my girlfriend ambapo utamtambulisha kwa marafiki zako na nini na nini. Na kitu ambacho kinanishangaza zaidi, kitu ambacho kimenishangaza sana, uko na girlfriend wako just there doing your thing na nini, then kuna marafiki yako, unaona anapiga chai yuko hapo hapo.
Kuna jamaa hapo Harmonize naye alikuwepo pale. These guys are something else, I say.
Unaona, yani
Anyways, kitu ambacho sielewi ni kwamba nini ambacho Diamond anakitaka katika maisha yake, kwa sababu nahisi yani Diamond ni mtu ambaye anafanya jambo zuri leo halafu kesho anafanya jambo baya.
I say
Anafanya jambo zuri leo, kesho anafanya jambo baya. Kwa sababu ni juzi tu hapa alikuwepo airport pale, kulikuwa kuna kitu kinazinduliwa pale na akashikana mkono na rais, na juzi vile vile alikutana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, akutana na Waziri Mwakyembe pamoja na Juliana Shonza naibu wake. Amekutana na watu wakubwa kabisa ambayo na amevaa suti pale kuonesha kwamba ni mtu ambaye sasa hivi kweli ni msanii anayejielewa, msanii wa kimataifa, anaheshimika, kioo cha jamii. Halafu leo tena video hizi zimevuja mtandaoni, anapiga na busu na watu.
sielewi anakuwa na nia gani au ana dhumuni gani.
I don't know, Diamond ana Anataka nini yani? Yani sijui, yani kwa sababu naona kabisa kwamba alichokifanya siwezi kumsifia, siwezi nikasema amefanya kitu kizuri. Naona kabisa kwa namna fulani mashabiki wake wanaompenda na wanaomtakia afanikiwe, kwa sababu sasa hivi yule ni CEO ujue wa redio, wa media, Wasafi TV, Wasafi FM. Kuna vile vikao huwa wanakutana madoni wa wamiliki wa radio, sio, au wamiliki wa TV. Then Diamond huyu ambaye anapigana busu hadharani hivi na wanawake ovyo ovyo, zinasambaa mtandaoni, anaenda kuwa panel moja na ma CEO wengine. Can you see the difference? Yani nashindwa kuelewa kama Diamond ana jibrand vipi, kwa sababu sidhani kama hii ni njia nzuri ya kujibrand Diamond. I don't know unataka kuachieve nini. Najua kwamba sometimes Zari kweli yale maneno aliyoongea asubuhi yalikuwa yanakera sana.
Na
Can you imagine? Can you imagine baby Sky ananiita dummy, ananiita idiot?
yalimuuma.
Kisa labda tumeachana, tumefanyaje? I'm telling you lazima nitakasirika sana. Lakini sidhani kama nitafanya revenge ambayo ya kiasi hiki ambacho nikigundua kwamba of course mimi na Diamond hatutofautiani.
Na kama
So tena yeye amenizidi, ana watoto watatu, mimi na watoto wawili. Ninavyomwangalia Kami anavyokuwa, ninavyomwangalia Nicole anavyokuwa, afu baadaye aje anione baba yake nilifanya vitu kama hivi. The same applies kwa Diamond vile vile, kina Tiffah watajisikiaje baadaye kuja kumuona baba yao ni hivi? Kwa sababu ni kama Diamond ameamua kujicertify mwenyewe kwamba he's a player. Yani unajua eh? Yeah, kwa sababu amewapanga hawa wanawake katika siku moja na anaionyesha dunia. Unafikiri
siku moja, you think? No, I don't think kama ni siku moja.
vyovyote itakavyokuwa, lakini sio kitu kizuri kiukweli.
Vyovyote itakavyokuwa, lakini it's not good. Sio kitu kizuri kabisa.
Sio kitu kizuri sana. Na let me tell you something. Yani Diamond ndio mwakilishi wetu ujue. Yani ndio msanii ambaye kimataifa anafanya vizuri zaidi kwa miles ambazo amefikia. Kwa hiyo tunapoanza kuona mtu anaji self sabotage, anapoamua kujiharibia mwenyewe, impact inakuwa sio yeye peke yake, lakini pia impact ni katika industry nzima, kwa sababu huyu ni msanii ambaye tunamtegemea. Hatupendi kuona anajichafulia brand yake kwa kiasi kikubwa kama hivi, kwa sababu kwa Tanzania by the way ni kawaida sana. Yani tuna hivi vitu vya kucheat, vya kuonyesha hivi, but I'm telling you katika industry ya wenzetu ya Marekani ukifanya hivi you're done.
Nani kawaida kwa wenzetu. Yaani kabisa. Mfano kabisa si ni ya Khloe na nani na Thompson.
Na, yeah, you're done.
Inamnani vibaya, inamharibia sana sasa hivi yule mwanaume aliyemfanyia vile Khloe.
Na of course kwa hapa Tanzania inaweza kawa isiwe a big deal, tutazoea, tutaendelea kumuita Simba, tunamkubali fresh. Lakini Diamond ni msanii ambaye sasa hivi ni wa kimataifa, yuko level moja na kina Wizkid, yuko level moja na kina Davido, kina nani. Watu wanafuatilia. Sidhani kama lebo ya Universal inapenda kuona msanii wao anafanya vitu kama hivi.
Yeah.
I don't know, sometimes unajua ukiwa na pesa, ukiwa na umaarufu, unahisi kama vile unaweza kufanya lolote, lakini sidhani kama hii ni njia nzuri sana Diamond ambaye anatakiwa kuendelea kuitumia, kwa sababu ni sasa hivi ni kama ameshajilabel mwenyewe kama ni playboy, hajali, hana feeling na watoto wake, hana feeling na wasichana, anadhalilisha wanawake.
Na wanawake kwa ujumla, yeah.
Unajua it's time Diamond aache, kwa sababu asubuhi aliweka kitu kinachosema kwamba wanawake, unajua ile kama kuwathamini. Jioni unaonesha unadhalilisha wanawake. I don't know kama hichi ni kitu kizuri. Of course najua baadhi ya mashabiki mnaweza mkachukia mtu kama Diamond kumwambia ukweli, but ni sisi ambao tunaitwa ni opinion leaders, watu ambao tunatoa maoni, tuseme kwa sababu ya kuokoa career yake hapo baadaye, kwa sababu I'm very sure kwamba jina lake linazidi kuwa kubwa zaidi, na huko anakoenda anakoelekea watu watarudi nyuma, watasema Diamond, are you the same guy who record yourself now and post kissing different women and post on Instagram? Na unajua lazima hiyo itakuja kumrudia mbele ya safari. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Jamani, we as women, sisi kama wanawake, hebu tujithamini, tujitambue, tuthamini utu wetu, tusikubali kutumika ovyo ovyo. Kwa nini unakubali kutumika na kwamba na kuchezewa utu wako kiasi hicho? Unajua sisi wanawake ni tumeibeba dunia, ni mlezi wa familia, mwangalizi wa watoto, yani tuna control kila kitu katika familia. Unaona? Sasa kwa nini ukubali kudharaulika kiasi hicho kwa kutumiwa hivyo kimwili? Pengine unaweza ukawa unajua kabisa kwamba hapa ninatumika tu. Kwa nini usijitengenezee future nzuri, ukajitengenezea msingi mzuri kwa kujiheshimu, kujua kwamba mimi na mimi nina Zangu, nina vitu vyangu ambavyo nahitaji uniheshimu kwanza. Unaona? Heshima kwanza. Hebu naomba tujithamini, tujiheshimu na tujitunze. Nadhani kwa kufanya hivyo hatutakubali vitu kama hivi viendelee kututokea jamani.
Wewe una mtazamo gani? Sisi tumezungumza kwetu, kama kuna neno tumezungumza limekukera, fahamu kwamba mazungumzo haya yalikuwa ya kujenga zaidi, na kama ambavyo nimesema kwamba mtu kama mimi ni opinion leader, kwa hiyo mambo kama yanavyotokea tunapaswa kuzungumza na kutoa njia nzuri zaidi, mwongozo mzuri zaidi kwa wasanii wetu, kwa sababu sometime wanakosea, wanajisahau, na sisi ndio kazi yetu kuwakumbusha. Wasiposikia sio mbaya sana, lakini jamii ambayo inawazunguka ambao ndio wa mashabiki wake wamesikia kwamba tumewakanya, na wao ndio watakao wahukumu, au sio? Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako hapa tuweze kujadiliana. Kama unavyofahamu ni kwamba sisi kazi yetu tunaamsha gumzo, we spark conversation. Kwa hiyo karibu sana katika majadiliano, tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata mambo mengi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.